Tunasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 24 kuanzia mstari wa 13 na wa 15 hadi 15. Neno la Mungu linasema hivi: Na tazama, siku ile siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu, kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Maana macho yao yakafumbwa wasimtambue. Nimesoma mpaka mstari wa 16. Neema na iwe kwako na rehema na amani na baraka zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hekima anapaza sauti wakati huu kwako na kuomba, sikia neno hili ambalo Roho anayeambia makanisa kwa ajili ya roho zetu, kwa ajili ya uzima wa milele. Mungu akubariki. Bwana wetu Yesu Kristo anasema hivi: popote palipo na watu wawili au watatu, watu hawa wakanena neno langu, watu hao wakazungumza kwa habari ya neno langu, kwa habari yangu mimi, kwa habari ya jina langu mimi Yesu Kristo, basi wajue niko papo hapo na mimi nikiwasikiliza, nikiwafurahia na kuwalinda. Yesu Kristo anasema hivi, kama watu wawili au watatu au zaidi ya hao wakakusanyika popote walipo, ila hata kama wako njiani, hata kama wako nyumbani, popote walipo, wakaongea kwa habari ya Yesu Kristo, wakaongea kwa habari ya jina la Yesu Kristo na matendo makuu ya Mungu, ajue mtu huyo Yesu Kristo yuko miongoni mwao, yuko hapo anasikiliza na kuwafurahi na kuwalinda. Ni furaha iliyoje hii! Ni neema iliyoje hii, kwamba unapomwongelea Mungu, unapomtaja Yesu Kristo mbele ya mwenzako na mwenzako mbele yako, Yesu Kristo yuko hapo. Ni furaha iliyoje na ni neema iliyoje, uzima ulioje huo. Wakristo tunatakiwa kujua hilo. Yesu Kristo anatuambia hivyo, yuko pamoja na sisi. Na ndio maana ninapenda wakati wote kuongea neno la Mungu popote nilipo, nikiwa na watoto, nikiwa na wakubwa, popote nilipo. Siku zote ninafundisha watoto neno la Mungu. Watoto wengi, hata Mungu amenibariki hivyo. Watoto wengi wanakusanyika. Ninahubiri Injili kwa watoto mashule mengi mengi. Hata watoto wanafurahi sana ninapoona watoto mioyo yao inaelekea kwa Mungu na wanauliza maswali kwa habari ya Yesu Kristo, namwambia Mungu asante, ndipo nilivyopewa neema hii. Shule nyingi hapa Dar es Salaam ninahubiri Injili, hata watoto wanasema siku zote uje, na ndivyo ninavyofanya miaka mingi sasa inapita, nahubiri Injili kwa watoto na kwa wakubwa, kwa sababu Mungu yuko kati yao, anawapenda. Ndio maana anataka wasikie neno kwa mtumishi wake. Yesu Kristo yuko hapo, anawalinda, anawabariki, anawapa siku nyingi wao na mimi mtumishi wake. Kama utafundisha watoto neno la Mungu popote ulipo, basi neema hii ni yako. Wakati Yesu Kristo ameteswa, amehukumiwa kufa, amesulubiwa msalabani, na alipokufa msalabani akazikwa, kama alivyoahidi yeye mwenyewe kwamba baada ya siku 3 nitafufuka. Na siku ile ya tatu kulikuwa na watu wawili. Hawa ni wanafunzi wa Yesu Kristo, miongoni mwa watu waliomwamini Yesu Kristo. Walikuwa baada ya siku hiyo ya tatu kuona hawajamuona Bwana wao, hawajamuona Bwana wetu Yesu Kristo, wakawa wanaelekea kwenye kijiji hicho cha Emau, kiko mbali na Yerusalemu. Wakiwa njiani hawaongei neno la dunia, hawaongei mambo ya dunia, wanaongea kwa habari ya Yesu Kristo, wanaongea kwa habari njema ya Yesu Kristo, wanaongea kwa habari ya neno la Mungu. Wako njiani wanazungumza mambo yote yaliyotokea Yerusalemu. Wakati wanaongea kwa habari ya neno la Mungu, Yesu Kristo kwa kuwa amefufuka, ila hawajamuona, wakamwona mtu mmoja Yuko karibu yao na yeye anajiunga na hiyo safari. Yesu Kristo akajiunga nao, amejibadilisha sura, amejiweka kwa sura nyingine, mwanadamu mwingine kabisa. Wakimtazama hawamtambui kama huyu ni Yesu Kristo. Yesu Kristo amejibadilisha sura, amekuwa kama mwanadamu mwingine. Wakati wanazungumza, akawafumba hayo macho wasimtambue. Yesu Kristo akawauliza, ni mambo gani hayo mnayoongea wakati mnatembea? Ni maneno gani hayo? Basi wale ndugu wawili wakakunja uso kuonyesha kwamba ni nani asiyejua habari iliyotokea Yerusalemu? Ni nani asiyejua mambo yaliyotendeka Yerusalemu? Wakakunja uso, wakamuuliza, wewe ni mgeni Yerusalemu? Hujui mambo yaliyotokea Yerusalemu? Wewe umetoka wapi? Hakuna mtu Yerusalemu asiyejua mambo yaliyotokea kwa habari ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hakuna mtu. Sasa wewe umetoka wapi? Hujui habari hii? Wakakunja uso kwamba wanashangaa, kwa nini wewe hujui peke yako mambo yaliyompata Yesu Kristo mwana wa Mungu? Kwa nini wewe hujui? Ndipo walipoanza kumhadisia, wanaanza kuhubiri Injili ya Yesu Kristo. Yesu Kristo anasema, sijui ndugu zanguni, mnisimulie, mnihadithie, mnihubirie hayo mambo na mimi nisikie. Wasijue ni Yesu Kristo mwenyewe. Wakasema sawa. Siku zilizopita Bwana wetu Yesu Kristo alikamatwa. Huyu ni nabii, mtu mwenye uwezo wa kunena na kutenda mbele za Mungu na mbele za watu. Hakutenda mabaya, bali alifanya mambo mengi kwa ajili ya uzima wa watu. Sasa wakuu wetu hawa, wakuu wa makuhani, viongozi wa dini, wakamkamata, wakamsulubisha, wakamuua. Na huyu alikuwa tumaini letu, imani yetu. Wamemuua. Na hata wametoka wanawake kwetu, kwa sisi tuliomtumaini na kumwamini, wakatoka wanawake wakaenda huko kaburini, wakakutana huko na malaika. Malaika wakawaambia, hayuko hapa, amekwisha kufufuka. Wanawake hawa wakaleta taarifa kwetu, na hata wakatoka mitume wanafunzi wa Yesu Kristo wakaenda huko kuhakikisha katika hilo kaburi, wakakuta vile vile kama wanawake walivyosema, lakini hawakumuona Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini malaika wanasema amefufuka, na leo ni siku ya tatu kama alivyoahidi kwamba atafufuka siku ya tatu. Leo ndiyo kaburi liko wazi, haonekani aliko na hatujui aliko, ila alisema atafufuka siku ya tatu, lakini hatumuoni. Na huyu ndiyo tumaini letu sisi na imani yetu sisi. Yesu Kristo aliposikia hivi akawaambia, enyi watu msiofahamu, mioyo mlio wenye mioyo mizito yasiyoamini. Enyi watu msiofahamu wenye mioyo mizito isiyoamini, je, haikumpasa Kristo kuteswa, kudhalilika, kuaibishwa namna hiyo na baadaye aingie katika utukufu wake? Yesu Kristo anawaambia, haikumpasa Yesu Kristo kuteswa nyie na kusulubiwa na kuaibishwa, alafu akishatendewa hayo yote aingie kwenye utukufu wake? Haikumpasa? Nyinyi hamjui hayo? Mbona hamuamini? Mbona mna sita sita? Akaanza kuwafundisha maandiko yanasema, akaanza kuwafundisha tangu Musa mpaka manabii, yaani kutoka kitabu cha kwanza cha Musa, Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Mambo ya Walawi, Kumbukumbu la Torati na vitabu vyote vilivyoandikwa na manabii. Anawaeleza kwa habari ya Kristo jinsi ilivyotabiriwa. Torati na manabii imeandika jinsi Kristo atakapokuja na kuteswa na kufufuka siku ya tatu. Anaanza kuwafunulia maandiko toka mwanzo mpaka mwisho, toka Musa mpaka manabii. Anawahubiria Injili ili wajue maandiko. Wakati anawahubiria haya, wakawa wanamsikiliza. Wao wamehubiri habari njema ya Kristo na Kristo mwenyewe anawahubiria habari njema ya kwake mwenyewe ili kuwaimarisha katika imani. Mara wakajikuta wamefika katika hiko kijiji cha Emau.
Yesu Kristo akajifanya kama anaendelea mbele, kuna mahali anaenda kijiji kingine cha mbele, lakini hawamjui kama ni Yesu Kristo, yuko kama mwanadamu tu wa kawaida. Walipomwona anaendelea mbele na imefika jioni, wakamwambia, ndugu yetu, bado muda umekwisha, usiku naingia, mchana umeisha, ingia nyumbani kwetu, ingia nyumbani kwetu ule na kunywa, kisha kesho asubuhi uanze safari uende. Wakamsulutisha, wakambembeleza, wakamsisitiza. Ndipo Yesu alipoenda nao akaingia nyumbani kwao. Hawamjui kama Yesu Kristo. Wakaweka maji, wakaweka chakula, mikate, wakaanza kula. Yesu Kristo akachukua mkate, akaumega, akaubariki. Alipobariki akawapa, ndipo walipofunuliwa macho wakamwona ni Bwana. Walipomjua kwamba kumbe ni Bwana mwenyewe ndiye waliyekuwa wanamhubiria Injili, ni Bwana mwenyewe ndiye aliyekuwa anawahubiria Injili. Bwana Yesu akayeyuka mbele yao, akatoweka mbele zao. Wakafurahi sana, kumbe Bwana Yesu amefufuka, kumbe Bwana Yesu, tulikuwa tunaongea na Bwana Yesu. Ndio maana mioyo yetu ilikuwa inashituka njiani, jinsi anavyochambua maandiko toka kitabu cha mwanzo mpaka kitabu cha mwisho. Anatuchambulia maandiko, anatuonyesha jinsi Kristo atakavyoteswa na siku ya tatu kufufuka. Kumbe alikuwa yeye mwenyewe. Wakala wakainuka kwa furaha, wakarudi Yerusalemu. Tunakwenda Yerusalemu hata kama kuna giza, tunakwenda, tutafika. Bwana ametupa habari njema kwamba amefufuka, tusiwe na hofu, tuamini. Wakafika Yerusalemu, wamewakuta watu mitume wamekaa na wanafunzi wengine, wakawaambia Bwana amefufuka, tumemuona kwa macho yetu, ametutokea. Wakawapa habari jinsi ilivyokuwa. Na wakati wanafanya hivi, Bwana mwenyewe akatokea hapo hapo ndani ya hilo jengo, ndani ya hilo hekalu akatokea. Mungu anatufundisha nini? Injili hii inatufundisha kitu gani? Angalia jinsi Mungu anavyotupenda na kutufundisha. Angalia jinsi Mungu anavyotuelekeza namna ya kuishi. Kwanza angalia, niongee na Wakristo. Katika kitabu cha Kumbukumbu sura ya 11, Mungu anasema hivi: yawekeni maneno yangu ndani ya mioyo yenu, yahifadhini maneno yangu ndani ya mioyo yenu. Tena wafundisheni watoto wenu maneno yangu, mkiwa mmeketi nyumbani, mkiwa mmeamka, mko njiani mnatembea, fundisheni watoto wenu maneno yangu. Mkiwa mmeketi nyumbani, mkiwa mko njiani, na mkiwa mnalala kitandani, mlalapo, fundisha watoto wenu maneno yangu. Muamkapo asubuhi, fundisha watoto wenu maneno yangu. Mnapotembea njiani, sema neno langu kwa watoto wako. Mimi nitawalinda, nitawapa siku nyingi ya kuishi nyinyi wazazi na watoto wenu. Hii ndiyo ahadi anayetupa Mungu. Wakristo mlio wazazi, mna watoto, mna familia. Hata kama haukuzaa bado, lakini una familia. Una neno la Mungu ndani ya moyo. Umehifadhi neno la Yesu Kristo ndani ya moyo kwa ajili ya uzima wako. Je, unaongea neno la Mungu na ndugu zako na watu wako? Unataja habari ya Yesu Kristo, kwa habari ya kufa kwa Yesu Kristo, kwa habari ya neema tuliyopewa na Yesu Kristo? Unaongea na ndugu zako, unaongea na watoto wako? Je, unawafundisha? Mbona unataka kuiacha hii neema ya uzima, habari ya siku nyingi kuishi duniani na uzima wa milele baadaye? Bwana Yesu anasema, fundisheni watoto wako maneno yangu, yahifadhini maneno yangu moyoni, nitawalinda, nitakuwa na ninyi, nitawapa siku nyingi ya kuishi duniani na mbinguni uzima wa milele. Anasema hivi katika kitabu cha Kumbukumbu. Lakini kila Mkristo ajue, popote ulipo, nyumbani asubuhi au njiani au jioni, umekaa na watoto au familia, ujue popote utakaposema neno la Mungu kwa ndugu yako, kwa mtoto wako, kwa mtu wako yoyote yule, ujue Yesu Kristo amejiunga katika hiyo safari na yeye yuko hapo, ila amekutia upofu usimuone. Ndiyo Injili inatufundisha hivi. Popote ulipo, Kama ukishuhudia neno la Mungu kwa mtu yoyote popote ulipo, Yesu Kristo yuko kati yako. Hili lazima Mkristo ajue. Kristo anafurahia kuona unasema habari ya Yesu Kristo Bwana wetu. Yesu Kristo anafurahi kuona mtu anaongea kwa habari ya neno la Mungu. Fanya hivyo mtumishi, fanya hivyo e mzazi. Ninaona katika dunia jinsi inavyohangaika na dunia jinsi inavyopotea. Shetani anaipoteza dunia. Tena hata Wakristo wanaojiita Wakristo, popote salamu yao ni starehe za dunia. Wanapokutana wanaongelea starehe za dunia. Salamu zao wanasalimiana kwa starehe ya dunia. Mavazi yao wanavaa kumaanisha starehe ya dunia. Wana ratiba zote za starehe za dunia. Kila kitu ni starehe za dunia. Wakikutana Simba na Yanga, Manchester United, wakisalimiana Manchester United, Liverpool. Wakikutana wanaongea njiani ni Simba na Yanga, kumwongelea tu mchezaji wa Simba, mchezaji wa Yanga, wanajadili hiyo. Wana ratiba zote za michezo ya dunia. Hawajawahi hata kusema kwa habari ya Yesu Kristo. Wanaongelea sanamu tu, kwa sababu hata unapoongelea Simba na Yanga, Simba na Yanga hakujui kama kuna mtu huku ananitukuza. Unapoongea na kufurahia Real Madrid na Manchester, hawa watu hawakujui kama kuna mtu huku anaitwa huyu anaongelea kwa habari ya Simba na Yanga au Real Madrid au Manchester, hajui, ni sanamu tu. Haioni, hainusi, haisikii kama kuna mtu anaitukuza. Lakini wameacha kuongelea mambo ya msingi ya Yesu Kristo, ambaye huyo ukimtazama, ukimwongelea, ukimshuhudia, yeye yuko hapo amehaidi. Ndiye anayetulinda, ndiye aliyetuumba, ndiye aliyetufia msalabani, ndiye anayetulinda njiani kote katika kila hatua. Uko kwenye kazi yako, unafanya kazi, mtu anaongelea tu starehe za dunia, Simba na Yanga, ratiba zote ziko moyoni, lakini hana hata neno moja la Yesu Kristo kulitaja mbele ya rafiki yake. Ni hatari kubwa. Wakristo tubadilike. Shuhudia neno la Mungu popote ulipo, hata kama uko peke yako. Watu wa dunia hii wanafanya hivi. Watu wa dunia hii wanafanya hivi. Hata yuko njiani peke yake, anatafakari kwa habari ya Simba na Yanga, anatafakari kwa habari ya Manchester United, anatafakari kwa habari ya Arsenal, anatafakari kwa habari ya mziki wa dunia hii, anatafakari kwa habari ya siasa ya dunia hii. Wewe mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, mcha Mungu, ukiwa hata peke yako, tafakari kwa habari ya Yesu Kristo, na yeye yuko ndani yako, atakufundisha. Hapa namaanisha hivi mwanangu, na malaika wa Mungu wako pamoja na wewe katika njia zako, wakulinde, wakubariki. Hii ni neema kubwa. Huu ndio uzima. Kwa nini huhifadhi neno hata moja ndani ya moyo wako? Katika shughuli zako zote unafanya, unawaza tu starehe za dunia. Kwa nini unawaza tu starehe? Kwa nini unawaza tu mechi, timu za dunia hii? Kwa nini unawaza tu starehe za kula na kunywa za dunia hii? Kwa nini unawaza tu kuoa na kuolewa? Kwa nini unawaza tu michezo ya dunia hii? Ndivyo shetani alivyowatia upofu wa Kristo. Hata siku wanayoazimisha kwamba leo kwa mfano wanaazimisha labda siku za kuzaliwa Yesu Kristo, siku za mateso, wa Kristo wanafanya hivyo duniani kote. Siku hiyo lazima waweke mechi inacheza, wanatoka kanisani wamesahau kila kitu, wanaenda kwenye mechi. Shetani mjanja sana kuvunja watu wasio na neno la Mungu ndani ya moyo. Hawa watu wanatafakari neno la Mungu njiani, Yesu Kristo akajiunga. Yesu Kristo anasema popote walipo wawili au watatu wanaongea neno langu, mimi nipo. Fanya hivyo mtu wa Mungu. Jivunie kushuhudia neno la Mungu, kwa sababu huyu ni Mungu aliye hai na kuona, na ndiye aliyekuumba na ndiye atakayekuhukumu siku ya mwisho. Wewe unataka ukutane na Mungu katika hali gani? Simba na Yanga haitakuokoa siku ya Kiyama, siku ya hukumu haitakuokoa Simba na Yanga. Hao wachezaji ulionao kichwani wote umewaweka na unawachambua, hawatakuokoa na wao wenyewe watakuwa chini ya hukumu.
Ni afadhali ushike timu hii bora, timu ya Yesu Kristo. Mtafakari Petro, mtafakari Paulo, Filipo, Andrea, Yakobo, Bartolomayo, mtafakari Yuda Iskarioti. Kwa sababu ukimtafakari Yuda Iskarioti utamwelewa Yesu Kristo anafundisha nini juu ya Yuda Iskarioti. Hawa ndiyo timu yenye uzima, timu ya Yesu Kristo hiyo. Wewe unatafakari tu Manchester United, Arsenal, unatafakari tu Simba na Yanga, Azam, popote watu wameshika ratiba zote. Ilikuwa inapendeza sana kama ratiba hiyo ingeshikwa neno la Mungu. Angalia, wakati Yesu Kristo amejiunga, amewatia upofu, hawamuelewi, hawamjui. Wale watu walipomwona huyu mtu anauliza kwamba mnaongelea habari gani, walikunja uso kuonyesha, wewe kwa nini hujui neno la Mungu? Wewe kwa nini hujui habari za Yesu Kristo? Hadi leo wanahuzunika ndani ya moyo. Yesu Kristo amekufa, ameteswa, amefufuka na wewe hujui kwa habari ya Yesu Kristo. Kwa nini? Umetoka wapi wewe? Yerusalemu yote watu wanajua hivi, wewe hujui kwa nini? Wakaanza kumfundisha. Yerusalemu ni kama ulimwengu. Nani asiyejua Yesu Kristo amekufa, amezikwa na siku ya tatu amefufuka? Ulimwenguni kote nani asiyejua? Kwa nini wewe huna neno la Yesu Kristo hata kidogo ndani ya moyo wako? Huna. Kwa nini? Wakristo tunahuzunika, watumishi tunahuzunika. Kwa nini kanisa, mtumishi mcha Mungu hana neno la Mungu, anajiita Mkristo, hana neno la Mungu na halijui? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini huna neno la Mungu? Kwa nini hujui neno la Mungu? Kwa nini unajua tu Simba na Yanga? Kwa nini unajua tu Liverpool, Manchester United? Kwa nini wewe, dunia nzima wanajua Yesu Kristo ni Mungu, ndiye aliyetufia, aliyetuumba. Wewe huna neno hata moja la Yesu Kristo. Kwa nini hawa watu walimkunjia uso Bwana wetu Yesu Kristo wakati huwa anajifanya kama hajui na wao hawamjui kama ni Yesu Kristo? Amewafumba macho wasimjue. Yesu Kristo anatufundisha hivyo. Na hivyo hivyo Yesu Kristo naye alipoona hawa watu wana mashaka, akawauliza, akawakunjia uso, enyi watu msiofahamu na mioyo mizito ya kuamini, je, haikumpasa Yesu Kristo kuteswa na kuingia katika utukufu wake? Anawakunjia uso. Ninyi kwa nini hamuamini? Ninyi kwa nini mna wasiwasi? Yesu Kristo alikwisha kuwaambia atateswa, lakini siku ya tatu atafufuka, na leo ni siku ya tatu amefufuka. Hamumuoni kaburini? Ndiyo, amefufuka. Sasa kwa nini mnawaza mambo ya ajabu, mnakosa imani kwa Yesu Kristo? Kwa nini? Yesu Kristo anawakunjia uso kwa kutokuamini. Kama unaongelea mambo ya dunia, Yesu Kristo anakunja uso. Unasalimiana kwa mambo ya dunia, unaongelea tu Real Madrid, unaongelea sherehe, unaongelea kula na kunywa, unaongelea tu mambo ya dunia, starehe za dunia. Yesu Kristo anakunja uso, anasikitika na ghadhibika. Kwa nini watu hawa hawaongelei habari yangu ili waulisi uzima wa milele? Kwa nini? Yesu Kristo anaadhimika. Mnaongelea pati tu, mnaongelea birthday tu, siku za kuzaliwa ndio zimechukua dunia. Watoto wote wanawaza tu siku za kuzaliwa, birthday, birthday yangu, birthday yangu. Hawawazi kwa habari Yesu Kristo Bwana wetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Hawafundishwi Yesu Kristo Bwana wetu, hawafundishwi damu ya Yesu Kristo, hawafundishwi kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Wanafundishwa birthday tu, keki. Watoto wanaimba tu happy birthday, ndicho wanachofundishwa na wazazi wao. Wanawaza tu kwa habari ya Simba na Yanga. Watoto ukiwauliza kwa habari ya wachezaji wa Simba na Yanga wote wanakuorozeshea, lakini hawana neno la Mungu. Yesu Kristo anakunja uso. Nini hawa dunia wanafundishana? Mzazi unakaa unamfundisha mtoto kwa habari ya mchezaji wa Simba na Yanga, na mtoto amekalili hayo. Watoto wanafundishwa namna kutumia simu, waingie TikTok waone uchafu. Hawafundishi kwa habari ya Yesu Kristo, hawafundishi kwa na watoto hawa wanajiita Wakristo, na Wakristo wazazi wao ndio wanawafundisha watoto mambo hayo. Basi dei tu, basi dei tu. Mtoto mchanga miaka 3 anaijua birthday, ila hajui Kristo, hajui kabisa kwa habari ya Kristo.
Watoto wako shule ya msingi, la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba, wanajua birthday, wanajua timu zote, wanasherekea matimu na kula na kunywa, stare zote za dunia wanazijua, lakini hawajui kwa habari ya Yesu Kristo. Ndiye anayewaumba, ndiye aliyewakomboa na ndiye atakayewapa uzima wa milele au hukumu ya milele katika moto wa milele. Hawafundishwi kwa habari hiyo. Shetani ameshika vichwa vya watu, ameshika vichwa vya wazazi mpaka watoto, hawamkumbuki Yesu Kristo. Hiyo ndiyo furaha ya Ibilisi, Shetani, kuona ameimeza dunia na kanisa linapotea. Kwa nini Yesu Kristo anakunja uso? Kuwa makini sana. Wakati wanafika hawa watu wanafika nyumbani kwao katika hicho kijiji cha Emau, Yesu Kristo anajifanya anaendelea mbele, anataka kuona imani yao kama kweli wanamwamini Yesu Kristo, imani yao ionekane kwenye upendo. Anataka kuona, kwa sababu injili ya Yesu Kristo ni imani na upendo. Hawa wanaongelea kwa habari ya Yesu Kristo, wanamwamini Yesu Kristo. Sasa Yesu Kristo anataka kuthibitisha, je, mnamwamini Yesu Kristo nyie? Ndiyo. Basi nataka kuona, imani haionekani kwa macho. Sasa nataka kuiona imani yenu kwa Yesu Kristo. Walikuwepo na Yesu Kristo siku zote, miaka yote alipokuwa anakifundisha. Wanajua injili ya Yesu Kristo ni imani na upendo. Wanajua, wamefundishwa na Yesu Kristo. Yesu Kristo anataka kuona ikiwa wameiva na ikiwa ni wacha Mungu kweli katika imani kwa Yesu Kristo na upendo kwa ndugu. Wale watu kwa kuwa wanaijua injili ya Yesu Kristo, imani na upendo, wakamwambia hapana, ndugu yetu, ingia kwetu upate chakula, upate maji ya kunywa, ulale hapa mgeni wetu, kesho uende na safari. Yesu Kristo akaingia, wakamwekea chakula, wakamwekea maji. Yesu Kristo akachukua chakula akakibariki, ndio wakamjua ni Yesu Kristo, alafu akatoweka. Anafurahi Yesu Kristo kuona watumishi wake wana imani na upendo kama sheria zake na kama neno lake lilivyo. Anafurahi, safi, watumishi wangu, mnaniamini mimi na mmeshika amri yangu, imani kwangu na upendo kwa ndugu. Sasa upendo huo hawa watu wanaufanya kwa huyu ndugu, wasijue wamemfanyia Yesu Kristo. Kumbe wamemkaribisha Yesu Kristo. Kumbe wanampa chakula mwenye njaa Yesu Kristo. Kumbe wamempa maji mwenye kiu Yesu Kristo. Kumbe wanaenda kumtazama mgonjwa, kumbe huyo mgonjwa ni Yesu Kristo. Yesu Kristo anafurahi kwa sababu neno la Yesu Kristo linasema hivi alipowafundisha wanafunzi wake, na hata leo anatufundisha sisi. Siku ya mwisho atatenga kondoo mbuzi, mbuzi upande wa kuume, kondoo upande wa kushoto. Kisha atawaambia wale upande wa kuume, njooni muulisi uzima wa milele, kwa kuwa ninyi nilipokuwa na njaa mkanipa chakula, nilipokuwa na kiu mkanipa maji, nilipokuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nilipokuwa uchi mkanipa nguo ya kuvaa. Wale watu watasema hivi wenye haki, Bwana, ni lini tulikuona sisi hata tukakutendea haya mambo yote? Mbona hatukukuona wewe? Yesu Kristo anasema, ndipo siku ile nitawajibu yule mmoja ndugu zangu mdogo mliyomtendea duniani, mlinitendea mimi. Hawa watu wawili hawajui kama waliyemkaribisha ni Yesu Kristo, wanajua ni ndugu wa kawaida, mwanadamu mwenzao. Wanampa maji ya kunywa, wanampa chakula, wanampa mahali pa kulala, wasijue wanampa Yesu Kristo. Hii ndiyo injili ya Yesu Kristo. Tufanye hivi watumishi, tufanye hivi watu wa Mungu, wanafunzi wa Yesu Kristo, tufanye hivi. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, lazima ushuhudie wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, kwa umejifunza kwa Yesu Kristo. Fanya hivi, upendo kwa ndugu. Ukimkuta mtu njiani anaomba, usimluke na kuomba sana, kwa sababu huyo ni Kristo. Una riziki, igawe kidogo, una 5,000 hata 200, hakatai hela yoyote huyo mtu anayeomba njiani. Mpe hata 500, simama tena, usimpe kwa jina lako, mwambie Bwana wangu Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo amenituma nikupe hiki. Mpe kwa jina la Yesu Kristo, na yeye atamshukuru Mungu. Usijue umempa Yesu Kristo. Ukiwa na riziki jirani yako, naye ameonyesha hana na anahitaji, wewe umebarikiwa, mpe. Ninaongea sana, jifunze upendo popote ulipo. Watu wengi wako mitaani wanaomba, wagonjwa, masikini, Wadhaifu wa miguu, wadhaifu wa macho, wadhaifu wa mikono, wako wanaomba. Wewe una pesa, umebarikiwa, mkumbuke huyo mtu, kwa sababu huyo ndio Kristo. Umefumbwa macho, humuoni wewe kama ni Kristo. Huyo ndugu unayemwona amekaa hapo ni Kristo. Toa chochote, mwambie Bwana Yesu amenituma nikupe hiki, na Bwana mwenyewe atakubariki haja zako zote unazozitaka. Bwana anakujia, unamwomba kila siku mtoto, unamwomba kila siku kubarikiwa, alinde familia yako, anakujia, anaomba, wewe unamluka. Alafu unasema Bwana Yesu haniangalii mimi, hanibariki mimi. Unasemaje hivyo? Bwana Yesu amekujia na kuomba riziki kidogo, unamluka. Wewe ni mchoyo, huna upendo wa Kristo. Bwana Yesu anasema amri mpya nawapa, pendaneni ninyi kwa ninyi, watu wote watakapoona watajua ninyi ni wanafunzi wangu. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Jivunie kuitwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Jivunie hili jina tumepewa na Yesu Kristo. Jivunie. Shika amri ya upendo kwa ndugu. Fanya hivyo, fundisha watoto neno la Mungu. Tafakari neno la Mungu siku zote, Kristo atakuwa na wewe. Kumbuka, Mungu anakunja uso unapoongelea mambo ya dunia, wala hulitukuzi jina lake. Anakunja uso. Ogopa hiyo kitu. Lakini pia Mungu anataka kuona imani yako ionekane pamoja na matendo ya upendo. Imani pasipo upendo imekufa. Imani pasipo upendo ni mwili pasipo roho. Imani pasipo upendo haizai. Haizai nini? Haizai haki. Wale watu walipoonyesha imani na upendo, Mungu alifurahi, akasema wewe ndio mwanafunzi wangu. Neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.